Baada ya kupoteza fainali yake ya kwanza akiwa katika ardhi ya Mama Samia, kocha ABDELHAK BENCHIKHA, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na huku klabu hiyo ikiwa ni fainali yake ya 10 ya mashindano hayo ya Mapinduzi Cup ambayo huwa yanafanyika kule visiwani Zanzibar. Kocha ABDELHAK BENCHIKHA baada ya kurejea jijini Dar es Salaam amenukuliwa kuwa kocha huyo hana muda wa kupoteza na leo atatoa mapumziko ya wachezaji siku 2 na baadaye wachezaji watarudi kambini kujiandaa na kuweka miili yao fiti katika kuelekea michuano mbalimbali ambayo Simba itashiriki. Lahasha, klabu hiyo imeambulia ushindi wa pili katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup kutoka kule visiwani Zanzibar. Lakini tuweke mjadala kidogo, wewe shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, nadhani hivi sasa unaiona klabu yako mwenendo wake inavyoenda na matokeo yanayopata. Tujaribu kuiangazia kwa uchache klabu ya Simba kabla ya Robertinho na baada ya Robertinho na baada ya kuja kocha ABDELHAK BENCHIKHA. Na imani hakuna shabiki ambaye hivi sasa utamuuliza kuhusu ABDELHAK BENCHIKHA na atazungumza vibaya. La hasha, tukumbuke kidogo baadhi ya nyota ambao walikuwa hawapati nafasi mbele ya kocha Robertinho hivi sasa wamekuwa wakipata nafasi kwa kocha Roberto, wakipata nafasi kwa kocha ABDELHAK BENCHIKHA, ambapo awali walikuwa wakikosa namba kwa kocha Robertinho. Wachezaji kama Willy Somba Onana ambaye alikuwa akipata nafasi lakini hakuwa katika fitness nzuri na kuwa transformed katika mfumo mzuri ambao utamfanya acheze kwa uzuri zaidi. Hivi sasa nyota kama Israel Patrick Mwenda amepata nafasi katika kikosi cha ABDELHAK BENCHIKHA, lakini awali hakuwa anapata nafasi chini ya kocha mkuu Robertinho. Ama kweli huyu mwamba anajua, baada ya kutambulishwa ni miezi kadhaa sasa, timu imebadilika kwa kiasi kikubwa, ingawa bado anatafuta muunganiko katika kikosi chake hicho, huku baadhi ya nyota wakiendelea vizuri katika mnajili wa fitness na kutransform form zao kuelekea kuchuana na michuano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji kama Luis Miquissone anarejea hivi taratibu taratibu. Nini maoni yako wewe shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba? Lolote chochote usisahau kuacha na pia usisahau kusubscribe.